Haya bwana, hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, lakini kuna tukio ambalo kidogo limetokea na limetushangaza kidogo, ambayo ni kama kuna mambo ya Kiswahili ndani yake. Lakini pia huyu ni dada ambaye alihusika kwenye hilo tukio na ni mhusika mkuu wa hilo tukio. Sasa atatuambia ilikuwaje mpaka mambo yote yametokea katika hilo tukio ambalo tunaliona hapo nyuma, la ambayo wanaume wanaonekana kama wamegandana, lakini sio kwa kawaida, na sio kwamba eti hao watu walikuwa ni watu ambao wana date au kama watu wengine wanapozani, lakini ni tukio ambalo kidogo lina historia. Kwa hiyo tumpe usikivu kwa makini zaidi, kumsikiliza kwa makini huyu dada jinsi ili tukio mpaka linatokea lilikuwa vipi, na atatuambia anaitwa nani na lilitokea maeneo ya wapi. Dada, habari?
Salama, habari ya kazi?
Kwema.
Ah, kwema.
Ningependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wapi, afu tungeanza kufahamu zaidi kutokana na jinsi mkasa ulivyotokea, kwa sababu imekuwa tu ni ghafla tu.
Okay, kwa majina naitwa Esther Simbachai, ni mzaliwa wa Sangambi, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Kuhusu hilo tukio lililotokea ni kwamba ni wivu tu hapa na pale kwenye mahusiano. Mimi yule pale kijana ni mwanaume ambaye nampenda sana sana tena sana, lakini kiumri nimemzidi. Sasa nilikuwa ninaona kama yani kwenye akili yangu pamoja na wivu nilikuwa naona kama labda ni muuni sana, labda ni cheat sana. Ikafika hatua nikapewa ushauri na rafiki yangu mmoja hivi. Nikaa nimemwambia bwana, yani iko hivi na vile mwenzako kwenye mahusiano yangu nahisi hivi na vile. Yule rafiki yangu ndo akanipa ushauri sasa. Akaniambia unaonaje basi uende kwa mganga umpe limbwata. Na nimpe limbwata eh. Kweli nikakubali hilo swala. Kwenda kwa mganga nikamwambia.
Umemzidi umri huyo mwanaume wako, yeye ana miaka mingapi na una miaka mingapi?
Oh, mimi nina miaka 32 lakini yeye ana miaka 28. Kwa hiyo nimemzidi miaka kama 4 hivi. Basi nikaa nimeenda kwa mganga, mganga nikamueleza kila kitu. Mganga kanisikiliza, akanielewa. Baadaye naye akaniambia sasa ili dawa iwe nzuri kabisa unaonaje? Yaani umpe dawa ambayo hata akienda kwa mwanamke mwingine umshike ugoni kiurahisi. Unaweza ukamshika ugoni kivipi? Unampa dawa ambayo akienda kwa mwanamke ananatana, aondoki. Yaani anashikana. Mimi nikaona hiyo imekaa vizuri. Nikamwambia yes, fanya haraka nipe. Yaani kwa gharama yoyote. Kweli mganga kanipa ile dawa. Basi nikarudi nayo nyumbani, nikaa naendelea kumtega nayo kwamba hii hapa ipo siku itamnasa. Sasa kuna siku tukawa tumekosana tu mambo yetu. Tumekosana mambo yetu, kazila. Mimi naondoka hapa nyumbani kwako. Naona nyanyasa kwa sababu niko kwako, sio nini na nini. Nikamwambia
Ina maana wewe ndio anakaa nyumbani kwako, wewe ndio unalipa kila kitu.
mimi ndo namlea kila kitu, yani majukumu yote yako juu yangu. Basi mimi nikamwambia wewe umeanza kuleta jeuri au kuna mwanamke anakupa kiburi. Sasa nenda huko unakotaka kwenda, nenda, alafu majibu utanipa utakapotoka huko. Akaniambia yeye naondoka. Nikasema yani wewe ukilala mbali na hapa kwangu au mbali na kitanda ninacholala mimi, majibu yake utanipa kesho yake. Kweli akaondoka. Kaenda huko, kumbe ameenda kwa jamaa yake kufuatana na hasira tu za hapa na pale, akaenda kwa jamaa yake. Na mimi akili yangu imenituma moja kwa moja atakuwa ameenda kwa wanawake. Jamani, kumbe kuna muda wivu sio mzuri. Unaweza kumsababisha mwenzako kifo au matatizo hapa na pale. Alivyoondoka usiku, kumbe ameenda kwa jamaa yake kule. Mimi moja kwa moja kwenye akili yangu najua ameenda labda kwa wanawake. Yaani na mimi nimelala nimejikela. Tuone. Alafu hapo kwenye akili yangu sasa kuna mambo mawili. Kama mganga kweli ile dawa ni ya kweli, leo itamnasa. Alafu tena akili nyingine nasema sasa kama mganga sio wa kweli, si atakuwa ameenda na bado atakuwa ameenda amefanya yake afu kesho amerudi. Yaani nikawa sielewi, na maana mimi ndo sikulala usingizi sasa. Kwa sababu nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kichwani.
Unampenda sana huyo mwanaume wako.
Nampenda, nampenda, nampenda sana, yani sana tena sana. Yaani nampenda zaidi ya sana. Basi kumbe alivyolala kule kwa jamaa yake, kweli ile dawa ikamsababisha yani wamelala pamoja hivi, ikamsababisha wanati. Yaani kila akitaka kuamka hawezi, kila akitaka kuamka hawezi. Kuna baadhi walivyokuwa nalia, kuna baadhi ya majirani wakasikia, wakaingia kule ndani, wakachukua simu yao, wakanipigia. Kweli mimi nikaenda, nafika pale kweli Bado amenasa pale. Nimejitahidi kwamba nimtoe, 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 siwezi. Nikafikiria hapa cha kufanya sasa ni mtafute tu mganga kuweza kumnasua ili aondoke pale kwenye ule mtego.
Sawa, na baada ya sisi pia kufika pale na watu, kwa sababu watu hawajaonekana pale wengine, na wakati unampigia huyo mtaalamu wako akasema unatakiwa wewe tu ndani uwepo peke yako ndo umnasue huyo mwanaume au atoke huyo mwanaume. Sasa na bado ukawa peke yako ndani ili umnasue, bado pia imeshindikana. Au kuna namna nyingine ambayo ilikuwa inahitajika kumnasua?
Hapo nadhani akifika huyo mganga ndo atatoa majibu vizuri, kwa sababu imenibidi sasa nitafute mganga mwingine tofauti na yule, kwa sababu yule pale inaonekana jitihada zake ndo zimeishi hapo. Yule inaonekana anajua tu kuloga, lakini kulogoa hawezi. Yaani anajua kutega, kutegua hawezi. Kwa hiyo imenibidi nitafute mganga mwingine, alafu huyo mganga ndo aje sasa tujue tunafanyeje, itaishiaje. Lakini yuko njiani kufika sasa hivi. Yuko njiani, tumeshaongea naye fresh.
Haya, sasa baada ya kufika wewe pale kuangalia wale kweli ni watu ambao ulikuwa unahisi labda, kwa sababu sasa hivi kuna dunia sasa hivi kuna mapenzi ya jinsia moja nini nini, na itaonekana kama watu wanasupport hicho kitu. Ni kweli ulivyoona jinsi ilivyokuwa ile situation, ni watu ambao walikuwa wanatoka?
Hapana. Kwanza yule ni rafiki yake wa miaka mingi. Ni rafiki yake naye mfahamu vizuri kabisa. Wale pale walikuwa wamelala tu. Yaani kibaya zaidi ni zile dawa mimi nilizotengeneza. Ina maana yeye haitakiwi alale kitanda na mtu yoyote. Ina maana pale hata kama angeenda kulala karibu na kichaa yoyote, basi bado tu angenatana. Maana si naye ni binadamu. Yaani kikubwa tu akiwa yuko mbali na mimi, basi ile pale ingeweza tu kumnasa vyovyote vile. Kwa yule pale sio mtu kwamba ni mtu ambao wanafanya mahusiano, hapana. Ni rafiki yake tu nayemfahamu, na wenyewe katika historia yao wanasema wamekuwa pamoja. Kwa hiyo katika masuala kama hayo hamna. Basi tu na ni ujinga wangu mimi kukurupuka na wivu wangu ndo hayo yametokea.
Wazazi wake wanafahamu mnaishi pamoja au yani amekuoa au ni mtu ambaye mnaishi kama wachumba? Bado ndugu wanafahamu ile tukio ambalo limetokea?
Hapana, ndugu hawajui na hawajui tukio na hawajui kwamba tunaishi pamoja. Kwa sababu sisi ni watu ambao tumetoka mikoani. Yeye katoka mkoani huko na mimi nimetoka mkoani huko. Kwa hiyo tumekuja kukutana tu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye wazazi wake hawajui huko anaishije. Ila wakiomba hela zinatumwa anawatumia. Wakimueleza matatizo anawasaidia. Lakini hawajui kuwa anaishi na nani. Na kuhusu tatizo hawajui na sitaki wajue. Kwa sababu hili ni swala ambalo ni wivu wangu tu binafsi, ni wivu wangu tu binafsi. Kwa hiyo sio kwamba kuna shida ambayo yeye kaisababisha. Inapoonekana hii shida mimi ndo nimeileta, kwa sababu mimi si ndo wivu umenipelekea yale. Haya, na kweli mtu kama angekuwa na mahusiano pembeni vile tulivyokuwa nimekosana na mimi, basi angeondoka, angeenda huko kwa huyo labda mwanamke kama naye mwingine. Lakini kwa nini hakwenda? Akaenda kwa rafiki yake. Ina maana kwamba ni uwazi kabisa hana mwanamke mwingine, ila ni mimi tu na wivu wangu.
Haya, umesema ndugu hutaki asikie, ndugu yoyote akiona ndugu au akasikia hiki kitu kwamba bwana mtoto wao umemfanyia hichi kitu, kwa sababu tayari hapa tunaomba msaada au tunashuhudia kile kitu ambacho umekifanya.
Mimi nitaomba tu waandishi wa habari hii taarifa isifike baadhi ya maeneo, yani kuna sehemu iblokiwe, yani iwe kwenye kifungo fulani. Kuna sehemu na yani naomba sana zisifike hizi habari, kwa sababu zikishaenea kwingi kweli na ndugu zake watajua, kwa sababu ni kitu ambacho nyinyi waandishi wa habari mnavyokuwa mnamhoji mtu anaonekana kama hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta mkafikisha hii habari vilivyo kabisa na ndugu zake wakajua. Kwa hiyo mimi nataka ikae kwenye kifungo. Yaani hii taarifa isienee vilivyo. Isienee kwa sababu nyinyi mmenioji na nimewaambia kwamba yani mwanzo mwisho sababu ilikuwa ni wivu tu wa kimahusiano. Basi na wale sio wapenzi, hilo mkae mkijua, na hawana mahusiano yoyote. Yaani ina maana ile pale hata angerudi, yani kwa mfano ndugu zake wangekuwa wako hapa jirani na hapa Dar es Salaam, hata angerudi kwao aende alale jirani na kaka yake na mdogo wake wa kiume, bado angenatana naye.
Je, kakake au mdogo wake wa kiume angekuwa na mahusiano naye? Ina maana ile ni dawa tu imemnasa. Kwa hiyo waandishi wa habari tunawaomba taarifa hii isienee sana. Hivyo tu.
Haya, watu wanaweza kusema bwana, kwa hiki ambacho kimetokea, ina maana utakoma kumfuatilia labda mwanaume wako?
Yaani sio nitakoma, nimekoma. Sintaweza kurudia tena kwa sababu nilichokiona hapa hatimaye naweza nikajikuta, naweza nikapelekea hata matatizo kwa mwanaume huyo au kifo kabisa, kwa sababu ipo siku nitamsababisha akajikuta yuko mazingira magumu, na mazingira hayo labda yakampelekea kifo au matatizo magumu sana. Kwa hiyo mimi nimekoma, sitamfuatilia mwanaume tena. Uwivu kuanzia leo nimeutua, sitaki. Sitaki kwa sababu hii ni shida sana kwa mtoto wa mtu. Hata mwenye mtoto akiangalia anaona du, hapana.
Kuna watu labda wanaweza kusema labda hiki kitu kinachotokea sio kweli.
Kwamba sio kweli nini?
Yaani kilichofanyika hapa labda ni kama drama.
Kwamba labda watahisi wale ni mtu na mpenzi. Hapana. Labda wenyewe tu wakiwa na akili za hivyo. Lakini ukweli ni kwamba yule rafiki yake na wamekuwa pamoja.
Kwa wewe ulivyoona pale, labda uliwakuta labda huku chini, maana sisi hatujaona huku chini.
Wamevaa nguo. Wote wana suruali zao pale. Ina maana wale walivyotoka huko na joto la Dar es Salaam, afu rafiki yake yule anaonekana hata feni bado. Maana na yeye katoka mkoani, wako mkoa mmoja na wamekuwa pamoja. Kwa hiyo huko amefika ndo kwanza anajitafuta. Ndo kama ulivyoona pale bado hata kitanda hana, yani hivyo. Kwa hiyo joto la hapa Dar es Salaam wanavyotaka kulala, inapoonekana walitoa tu mashati yao kwa ajili ya kupunga upepo, lakini wamelala wako na suruali zao. Wako na suruali zao kabisa. Wako na nguo kabisa.
Haya bwana, na si ngoja tuamini hivyo kwamba wapo na swali zao.
Wako na nguo hivyo, ukweli ndo huo. Lakini wewe si umeingia ndani mle, kwani hujaangalia?
Nimeona.
Okay.
Unajua watu wanavyofikiria labda kwa vile wanaweza wakasema basi tungetoa shuka tuone kama kweli ana swali.
Laiti ungekuwa umeniambia pale kwamba tuwatoe shuka ili waone, tungetoa, lakini mimi sikujua kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakafikiria hayo kwamba labda wale ni mtu na mpenzi wake labda. Laiti ningefikiria hivyo labda ningekupa hata mwongozo huo kwamba wacha tuwafunue alafu watu wawaone, kwa sababu yani kama ni watu ambao wamelala wakiwa wamevua nguo wakanatana, wasingeweza kuamka na kuvaa nguo zao. Ina maana walilala vile vile, na ndio maana wamelatana, hamna aliyeweza kunyenyuka. Lakini kama wangejaribu kulala hata bila nguo dakika chache, na maana tungewakuta wako uchi vile vile. Wale pale hawana mashati tu, lakini nguo zao wanazo.
Haya bwana, basi namba za huyo mtu labda sawa, tumempigia tumeongea naye na wakati anakuelekeza jinsi ya kufanya tulikuwepo. Tutaongea pia na huyo mwanaume wako au mpenzi wako. Na mpaka hapa sasa hivi kwa jinsi unavyoona, umemwamini kwamba yeye sio mtu wa mambo mengi?
Nimemwamini sana, na ndio maana nimekwambiaje mimi wivu sitaki tena kumfuatilia, sitaki tena. Ndio maana nimesema mwanzo pale, yani kama nakumbuka vizuri nikasema, yani hapa ndo nimejifunza kitu kwamba kama kweli angekuwa ni mtu ambaye ana mahusiano mbali na mimi, tayari angekuwa ile tumekosana angeenda moja kwa moja kwa mtu wake. Lakini kwa nini alienda kwa rafiki yake? Ina maana hana mahusiano mengine, hana pengine pa kwenda, ila sema tu ni mimi na ujinga jinga wangu tu basi.
Pole sana.
Asante, ni kawaida kwa ajili tu ya mahusiano.
Haya basi tutaongea pia na hawa vijana ili tufahamu, kwa sababu tujue, na tunamsubiria huyo mtaalamu afanye kazi yake huko ndani awatoe. Sawa.